Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, kama kawaida, na leo hii nataka nikupe siri 15 ambazo zinaonekana katika WhatsApp ambazo inawezekana huzijui. Sasa hivyo vitu ukivifanya na hivi vinaweza kutokea vizuri kabisa kwako. Namba 15 ni fonti ya katika kubadilisha fonti yako ya maandishi ambayo unatumia katika WhatsApp. Ukifanya hivi inaweza ikabadilika ikawa katika mfumo fulani. Hebu jaribu na wewe uone nini kitatokea. Namna hiyo. Yes, hiyo namba 15, na hii inapatikana katika simu ya Android. Lakini pia kitu namba 14 ni kama hivyo. Na hii ni font style, yani muonekano wako ukitaka labda kubadilisha nani zako, labda uiboard au iwe italic au yani vitu kama hivyo. Hiyo hapo ukifanya hivyo text yako inakuwa bolded, yani inakuwa ina maandishi meusi yaliyokolezwa hivyo yani. Kwa ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana na simu yako itaonekana wewe ni mjanja na wengine hawajui mpaka kesho, na mimi nakujuza hapa. Na kitu namba 13 ni vitu ambavyo katika simu zako ambazo zile ambazo unakuwa unachat nazo kwa muda mrefu katika WhatsApp, yani contact zako ambazo unakuwa unawasiliana nao kwa mara kwa mara. Lakini hii feature inapatikana katika simu za iPhone, sio katika simu za Android. Namaanisha Android OS. Hii inapatikana katika iOS. Kitu namba 12 ni kumute ya magroup ambayo unakuwa unachat nayo, yanakuwa nakupigia pigia makelele njui njui njui. Kwa wenye simu kama zangu zile, yani ni makelele mwanzo mwisho. Kwa hiyo ukifanya hivi katika simu yako utakuwa umepunguza magroup. Unaweza ka mute kwa masaa, wiki, ya mwaka, wewe mwenyewe utakavyokuwa umependelea. Yani ukifanya hivi itakuwa umefanya kitu kizuri sana katika simu yako na utakuwa umepunguza baadhi ya makelele. Namba 11, kuweka information zako private, yani taarifa zako zinakuwa katika siri. Ukiingia kwenye setting unakutana kitu kama hicho, unakutana account, chats na notification, data usage, vitu kibao tu kama hivyo. Lakini unatakiwa uanze vipi? Unaingia hapo, unagonga hapo kwenye account, unakuta kwenye private, unaangalia hapo katika status, unaweza kaifanya ikawa kwako mwenyewe, about ukaifanya asikuone mtu hivyo, yani everyone nani, vyovyote utakavyoamua kufanya wewe utakuwa umetisha na utakuwa uko private. Lakini namba 10 ni kutoa zile auto saving. Kwa hiyo kitu ambacho unakuwa unakiangalia kwenye WhatsApp yako kinakuwa auto saving. Kwa hiyo ukifanya hivi unaweza ukakitoa kabisa kisionekane. Nenda kwenye chats, ukifika kwenye chats hapo ukiclick na unaweza ukatoa iko save to camera roll, ina maana unakuwa hauikuti. Ukiweka off unakuwa umeitoa ili kupunguza mapicha. Lakini namba 9, adding dates, unaweza kaandika tarehe kwenye WhatsApp yako na inakuwa inaonekana katika mfumo ukiminya, inakuletea kitu kama hicho. Unaweza kutengeneza matukio katika date yako au katika simu yako na vitu kama hivyo. Kwa nakupa ujanja ambao inawezekana wewe haujui, basi huu ujanja kuanzia sasa utakuwa umeupata na umefahamika. Lakini hii inapatikana katika iOS, yani simu ya iPhone na si katika Android. Lakini namba 8 tunacheki hapo kitu kuweka linki katika home screen pa, ina maana ukigusa tu linki inakuwa moja kwa moja na kupeleka kwa mtu ambaye unataka kuchat naye moja kwa moja. Sasa fanya hivi, na hii hata kwenye Android haswa ndo hipo. Kwa hiyo unaenda kwenye setting, unaenda kwenye WhatsApp pale sasa, unaenda kwenye more, alafu una add tu link hapo, yani moja kwa moja inakuwa home screen pale inatokea link yako hiyo hapo kwa mtu yote. Lakini namba 7, unaenda kutuma message kwa kutumia Siri kwa watu ambao wanatumia iPhone. Kwa hiyo hii una command kwa watu ambao wanatumia iPhone, nafikiri unaweza kanielewa. Una command Siri. Siri ni program ambayo imewekwa katika iPhone, unakuwa unaongea nayo na yeye, unaweza kupiga simu na kufanya chochote. Lakini pia hata kwenye WhatsApp unaweza command fungua WhatsApp iende kwa nani, moja kwa moja vitu kama hivyo inatokea.
Namba 6, unaweza kuweka ku backup message zako ili uzitumie tena kwa baadaye. Kwa ukifanya haya unakuwa umesaidia kuongeza kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nakupa ujanja, na hii kwenye Android, kwenye iOS ndio inapatikana sana. Kwa ukifanya haya mambo utakuwa umetisha kwenye email, unaweza ukatunza vitu vyako, lakini pia hata katika Android unaweza ukaenda kwenye nani hapo kwenye chat backup na nini, kitu kama hicho hapo utakuwa umepitisha, inaenda moja kwa moja kwenye Google Drive, lakini kwenye simu za iPhone na kwa hivyo. Namba 5, unakutuma message zile kubwa ya kwa watu ambao vile vimoji na nini, unafanya vitu kama hivyo, vimoji vyako vinini hivyo vya kumfanya mtu awe impressive hivyo. Nafikiri kwa hapa wengi wanatumia, hapa wengi ni wajanja, lakini ukifanya hayo pia utakuwa mjanja zaidi. Namba 4 ni zile message ambazo umekuwa zile ambazo umekuwa umezitumia ambazo unaziwekea nyota, ambazo ni kwamba hizi unazitumia sana au unazipenda, vitu kama hivyo, kwa unaiwekea hivyo, yani unawekea nyota ambayo inakuwa namna hiyo. Hii ipo kwa njia hii, nenda kwenye iOS, yani iPhone, unaminya kwenye hapo kwenye hiyo nani, unaiwekea nyota na inakuwa inang'aa hivyo, unakuwa umeipenda au unafanyaje vitu kama hivyo, inakuwa ina star, vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye simu yako ya hata hii ya Android huwa inapatikana kitu. Twende kitu kana namba 3, katika kusoma message kwa siri. Mtu anaweza kutuma message alafu kaonekana kama vile hajaisoma, lakini kumbe kaisoma. Kwa hiyo wewe unasubiria kwamba huyu mtu hajasoma au vitu kama hivyo, lakini mwenzako ameisoma. Nenda kwenye nani hapo, uka mute kwenye nani yako kwenye hiyo kwenye data na ukazima simu yako ukaweka kwenye airplane mode, alafu unafungua message yake unaisoma kitu kama hiko, lakini yeye ataona kama vile haujaisoma. Lakini kwa hii njia nyingine ya kawaida, unaenda kwenye privacy, alafu unaenda kwenye hiyo hapo read receipt, kwa ukitoa hiyo tiki moja kwa moja na kwa hivyo. La kitu namba 2, unaweza ukadisable zile message ambazo zinakuwa zinakuja moja kwa moja zinakuwa zinajipreview, kwa unaweza ukaidisable kama hivyo, unaweza ukaitoa au ukaidisable moja kwa moja, inaingia message, unaenda moja unaifungua WhatsApp yako unaenda kuisoma, lakini siwe ina preview kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukafanya haya mambo ili kufunga hivyo vitu. Unaenda kwenye notifications, unatoa hapo kwenye hiyo hapo pop up notification, unatoa always pop up, unaonekana nani, basi utakuwa umefanya kitu kizuri, umetisha. Lakini kitu cha mwisho namba 1, fanya hivi, kuangalia muda ambao sahihi, muda ule ambao umekuwa umetumiwa message unapataje. Kwa hiyo unaenda kwa mtu ambaye labda kama kwenye magrupu au kwenye nini, una minya kwenye message husika, alafu unaenda kwenye hicho kialama cha nanicho, unasoma kwamba huyu, unaangalia mtu kasoma message muda gani na vitu vya namna hiyo. Hata kwenye grupu pia unaweza ukafanya hiki kitu, kinakuwa unakuwa umetisha. Asante, ulikuwa na mimi Amsadat, kutana tena kipindi kijacho, na jaribu hivi vitu.